Morning, morning, your morning girl, Azayawa. Goldie, billionaire, I wanna love you.
Yes bwana, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV mkoani Kigoma. Bwana, leo Ayo TV iko kwenye Ayo TV Entertainment ENT kutokea katika mkoa wa Kigoma. Kuna video ama nyimbo ambazo huwa zinasambaa sana, hususan nyimbo za wasanii. Ngoma mpya ikitoka vijana wanaweza kuimba cover na kuziweka YouTube. Kuna vijana huwa wanafanya hizo kazi zao kutokea katika mkoa wa Kigoma, lakini hususan ni jamaa mmoja anaitwa Goldboy.
Goldie boy, hivi umeshushwa maana uko bie rumba na nimeshitushwa kwa tamu peremende lona oh. Mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama mama, na leo nikifa ibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind. Unani impress, unanipara no stress, yeah. Kukuvisha shera so kesi, tuombe Mungu a bless, yeah. Baby you're my princess, yeah. Niko
Tueleze bwana historia yako ya kuimba sanaa, katika kuingia katika sanaa hii ya music ilianzia wapi? Tumeona kipaji chako sana kwenye mitandao ya kijamii YouTube pia, unaimba cover. In short tu tueleze.
Sio kama, yani niseme sio rahisi kama jinsi ambavyo inavyokuaga kwa kila msanii. Yeah, sio rahisi kuchomoka, sio rahisi kutoka hata kufikia hatua tu nilionayo mtu kukusikiliza, kukaa akikuongelea time yote, sio kitu kidogo, unaelewa? Yeah, I think kwamba enzi hizo bado naimba underground, unaenda studio unamwambia producer, bwana mimi nataka nifanye nyimbo. Anakwambia wewe unaweza kufanya nyimbo kweli? Kutokana na miili yetu yenyewe ilikuwa bado wadogo, yeah, kitu kama hicho.
Ulikuwa bado mdogo.
Yeah. Imekuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka, yeah. Nami sitaki kuufagia upendo uende. Si unajua yangu roho ni ndogo ni ndogo, hasa ikipenda, yeah. Ndo maana kuwa tofauti baby, unanumiza ndani ndani, yeah. Bado najiuliza ni kipi sijakuuliza, bado najiuliza ni kipi kinakuumiza, bado najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. I think kwamba huko ndiko nimekotokea. Yeah, nimetokea enzi hizo bado mtu unamfuata unampa nyimbo, lakini ana kuona jinsi ulivyo anadharau unachokifanya hivyo.
Sasa hivi una miaka mingapi ukifanya kazi hii ya kuimba nyimbo kutoa cover?
Nina miaka 3. Yeah.
Na zote unafanya studio moja hiyo?
I think kwamba hata kama huwa ninachanganya audio tu kwamba leo producer wangu amebanwa na kikazi fulani, nitaenda kwa producer mwingine nifanye audio kisha nije kufanya video ofisini kwangu. Iko hivyo.
Sana sana kwenye mitandao tunaona sasa YouTube, mimi nikiangalia cover zako zile zinapostiwa, watu wengi huwa wanajitokeza wanasema bwana, nataka namba ya dogo ni manage, ni msimamie ili afike mbali kwa sababu kipaji chake ni kizuri. Waeleze Watanzania, wewe unasimamiwa na mtu au uko wewe mwenyewe, mtu ambaye akitamani kufanya kazi na wewe anaweza kukuchukua tu na kukusimamia?
Kuko na mtu nyuma bila shaka. Lazima kuna support ya kitu chochote ambacho tulifanya mimi na yeye. Ni ambaye anakufanyia kitu kizuri na yani haina budi jinsi gani ya kumshukuru yeye. Naweza nika appreciate kwamba ndio manager.
Jina unaweza kumtaja pia watu wakamfahamu zaidi.
Yeah, inawezekana. Anaitwa Beka Boy. So yule bwana nime appreciate sana, yuko poa. Ana uwezo wa kuweka uwezo wake kwamba kesho hajui nini kitakachokuja. Sawa. Ana imani kwamba huenda huyu kesho akaja kuwa mtu fulani. Nimependa sana hicho kitu. Na ndio maana nakaa naye na nina uwezo wa kusema kwamba nina manager. Yeah.
Sasa hivi bwana tumeona cover nyingi huwa unafanya wanaweka YouTube pia, cover nzuri za hapa Bongo hata nje ya Bongo. Wewe kwa upande wako ni cover gani ambazo huwa hazikuchukulii time, yani pale inapotoka tu ushaikalili na kuiachia, yani kuirekodi faster, haichukui time ile kuumiza kichwa sana? Ni cover gani za Bongo au nje?
Kikawaida za bongo huwa zinaumiza sana, kwa sababu mnakuta mtu amemung'unya maneno ni ya Kiswahili, lakini ya jinsi ambavyo ameyatamka huenda wewe usiweze. Kwa hiyo itakutake time kusikiliza nini ametamka, ametamka vipi, naweza nikatamka kama yeye au naweza nikatamka mimi kama mimi. Ni utayari wa msanii na jinsi gani ambavyo ana mazoezi, ambavyo yani ataweza vipi kwa uharaka kuyafahamu yanayotakiwa kuyafanyika.
Kawaida kwa siku wewe unafanya cover ngapi hasa?
Ni kutokana na cover ambazo inatakiwa nifanye, kwa sababu huwa wanakaa chini wanaangalia hii nyimbo iko vipi, hii dogo afanye, hapana, dogo hebu fanye hii, inakuwaga hivyo. So I think kwamba hata ziwe nyimbo mbili zimetoka kwa wakati mmoja na zote natakiwa nifanye cover, nitazifanya kwa wakati huo huo mmoja. Siku moja tu ndio inaweza kanitake kwamba kukalili nyimbo, kufanya mambo yote na audio bila video.
I remember mama told me, my boy, binadamu wana wema, watakuchekeaga usoni, ukiwapa kisogo na kusema usihifadhi chuki moyoni, yalipi mabaya kwa mema, jifanye ukumbuke uyaoni, ndo maandiko navyosema.
Uwezo wako wa kuimba kwa sasa kwenye comment za YouTube, kwenye YouTube, kwenye ngoma zako zile unazoweka, watu wanasema uko poa, lakini sasa umekazania sana kwenye kuimba cover. Tuambie faida ambayo unaipata ukiimba cover sasa.
Faida nayoipata kwenye kuimba cover, niseme wanafanya cover zao watu huwa wanapenda sana. Yeah.
Kuna star yote mkubwa TZ hapa ambaye ulifanya cover yake akakucheki hata DM Instagram, nimeona watu wengi wanakufuatilia, wamekufollow, akakupa salamu zake kwamba amekubali umechokifanya?
Alikiba ya. Alikiba huwa alinicheki. Alikiba ya. Na alikubali kazi. Akaniambia dogo umetisha mdogo wangu. Yeah. Nishukuru sana.
Ilikuwa ngoma gani hiyo, cover gani?
Ilikuwa Dodo, kitu kama hicho. Dodo. Yani kwenye cover ya Dodo.
Na cover za Alikiba ni nyingi ambazo umezifanya.
Yeah, katika cover zake zote I think kwamba hiyo cover ndio alinicheki.
Lakini ni cover nyingi za kwake umefanya ngoma.
Like that.
Morning, morning, your morning girl, Azayawa Goldie, billionaire, I wanna love you. Ila we kwa vile taishi na wewe. Mimi love, mimi love. Ona na na, kinyacho we sherie, tabaki na nani wo. Nitalia lia, nitalia sana. Nitalia lia, nitalia sana. Miswezani nawe. Oh na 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 na, oh na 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 na. Miswezani nawe. Oh na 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 na, oh na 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 na.
Yeah.
Sasa hivi bwana kuna ujio mpya ambao watu kwenye mitandao walikuwa wanalalamika, uwezo wako ni mkubwa, kwa nini uachi ngoma zako ambazo tunaziwe official ambazo unatunga mwenyewe? Sasa umeamua kukaa studio na kuleta kitu kipya. Ueleze wa Tanzania ni ngoma inaitwaje kwanza?
Ngoma inaitwa Tell Me.
Inaitwa Tell Me, umeifanya, nimeona imekuja ina siku kama mbili kwenye YouTube inafanya vizuri. Tueleze inahusu nini sasa, yani mashairi yake ulitunga inahusu nini?
Ni nyimbo kama nyimbo zingine, like nimetunga nikiwa nalenga kitu fulani, sawa. Unavyokuwa msanii lazima uimbe ukilenga kitu fulani, sawa. Nimelenga kuhusu mahusiano, sawa. Una mke wako lakini unakuwa huamini amini kama kweli yuko ndani ya ndoa yako. Unahisi kama anakuchiti fulani hivi, kwa unamweka chini. Yeah.
Na siku mbili sasa hivi iko kwenye YouTube, mafanikio yake yakoje? Kwa sababu watu walivyokuwa wanalalamika bwana kipaji ni kikubwa lakini inawezekana udogo hawezi kutunga ngoma zake. Sasa umetunga umeweka na kideo pale, video nzuri pia. Yani matokeo yake yakoje, yani feedback baada ya kufanya hiyo kazi?
I think kwamba matokeo yake yako vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru watazamaji wa mashabiki zangu kwa support yenu. Hakika nimekubali, mnakubali kazi nzuri. Yeah, I think nimepokea vizuri. I think kwamba ina siku moja ina K16 kama siku sita. Mfano nimeingia hapa nimekuta na K16. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, ni swala la kushukuru wa mashabiki zangu. Yeah. Ni swala la kushukuru kwamba yani hayo ndio matunda ambayo nayaona ya cover. Leo nina neno moja tu kwako nataka nisikie. Utanipenda kweli mimi nizame mazima usikimbie. Hali yangu ngumu si mchana si usiku, mimi naona giza mama. Nipe penzi lote na so nusu nusu, sije kuona igiza mama. Utanipenda kuanzia leo mpaka miaka 90. Nitakupenda kuanzia leo mpaka twende chini. Utanipenda kuanzia leo mpaka miaka 90.
Tuzungumzie upande wa support katika media, kwa sababu ulikuwa unajulikana unafanya cover na baadhi ya media zilikuwa zinakusupport licha ya kufanya cover, lakini zinapigwa katika radio na TV baadhi. Ngoma yako umeachia, support ya media ikoje sasa hivi?
Support ya media kwa sasa bado sijaanza kuiona kwa sababu nyimbo yenyewe ina siku moja bro. I think kwamba soon hilo swala litafuata.
Una ndoto gani hasa katika mafanikio ya music baada ya kuhustle muda mrefu nyuma?
Ndoto zangu ni kuwa msanii bora, mtu ambaye anaweza akatoa ujumbe na ufike kwa watu vizuri kama inavyotakiwa. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa kwanza. I think mambo mengine yatafuata. Yeah.
Wasanii wadogo wachanga hawa wanaoibukia huwa wanalalamika sana kwa
Kifanyia kitu chochote kibaya ambacho kikisije kikatoka mikononi mwangu like that. Umeona? Sio kwamba yani ni kweli wanalalamika like kusikiuka, lakini naamini kabisa kwamba uwezo wako wewe ukiwa mzuri wa kuimba ndivyo utakavyokuwa unafika mbali. Hicho kitu nakiamini kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kasikia aseme hii ndio, au watu kumi waseme ndio, mtu mmoja aseme hapana, watu wafuate mwenye ambaye amesema hapana. Siamini hicho kitu kwamba umeimba vizuri, hicho ndio kitakachokubeba. Kwa hiyo wewe inarudi basi itarudi nyuma kwamba urudi kwenye hustling zako, uanze kufanya mazoezi kwa bidii ili utakapoimba hakika mtu atakayekusikia appreciate kitu ambacho nakifanya. Wasanii wengi wamekuwa wavivu wa mazoezi. Hiyo ndio huwa inawakosti sana. Inawapelekea mpaka mtu anafikia hatua, kwa nini mimi nakuwa hivi? Kwa nini mimi nakosa place ya kufanya kazi? I think kwamba mazoezi yako wewe ndio yanakufanya wewe ukose place ya kufanya kazi, kwa sababu mtu anataka asikie mtu unaimba kweli mpaka unamkosha nafsi yake like that. Yani hebu imba, uonyesha kipaji chako. Wengi huwa wanafeli hapo.
wengi hawafanyii mazoezi.
Yeah. Wana kipaji lakini unakuta mtu unamwambia imba, hawezi kuimba mbele za watu, anaogopa. Huyo ni msanii kweli? Ana ndoto na yeye baadaye kesho na kesho kutwa aje kuwa msanii. Unamwambia imba mbele za watu anakataa. Oh, sijui nini bro, tusoge pembeni. Hapana, imba, kuwa free. Nataka watu yeah, like that.
Mtu aone kipaji chako akusaidie.
Utayari wa vijana hauko tayari.
Tumeona cover ulianza ukiwa na umri mdogo. Sasa hivi una umri gani?
Na miaka 20 bro. Yeah.
Kwenye interview ile iliyopita ulitueleza uliacha shule. Una mpango wa kurudi shule uendelee na masomo na huku unaendelea na sanaa zako?
Bila shaka, kwa sababu ninaamini kwamba mambo yangu yakiwa mazuri, nikipata ninachokitaka, kusoma sio swala, naweza nikasoma hata nikiwa mkubwa, kitu kama hicho, si ndio? Kuna elimu ya utu uzima.
Uliishia elimu gani?
Nimemaliza la saba bro.
La saba. Kwa hiyo kuendelea na masomo
Yeah. Sikuendelea, lakini natarajia kuendelea soon. Yeah.
huku ukiwa unaendeleza na kipaji chako.
Bila shaka.
Okay. Vocal ambazo zinatamba zikiwa studio tunaona zinapigwa na beat ukiwa unaimba. Tupe nani nyimbo yote ya cover, uimbe cover lakini bila beat, tusikie vocal yako wenyewe.
Okay. Morning, morning, your morning girl, Azayawa Goldie, billionaire, wa love you. Ila wewe kwa vile nitaishi na wewe. Mimi love, mimi love, onana na ukiniacha we sherie, tabaki na nani wo, nitalia lia, nitalia sana, nitalia lia, nitalia sana, miswezani nawe. Yeah, yeah, yeah. Oh na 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 na, oh na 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 na. Nimewahi kuona cover zangu zikichezwa kwenye TV mbalimbali, nikisema kutaja tena, unajua yeah, zinachezwa, huwa zinachezwa kwa sababu
Tuambie sasa ngoma zako zinapatikana wapi kwenye mitandao, unapatikana kwa jina gani? Na sasa hivi nyimbo zako official licha ya hii ambayo ume introduce leo kwenye Ayo TV na millardayo.com, tuambie ngoma nyingine ambazo zitafuata pengine ni ngapi, na hizo zilizoko YouTube official.
Kwa YouTube unanipata kwa jina Goldboy TZ. I think kwamba Instagram unanipata kwa Gold Boy.
Exclusive interview ya kijana tu ambaye anaishi katika mkoa wa Kigoma. Ni kijana ambaye ana hustle katika uimbaji. Sasa yeye amejikita kwenye uimbaji wa cover. Watu walikuwa wanalalamika bwana una kipaji lakini hawezi kutunga nyimbo zake. Ametuletea ngoma yake mpya ambayo umeweza kuitazama kwenye Ayo TV. Na Ayo TV kazi yake ni kuhabarisha watu, lakini vijana wenye vipaji ni sisi kazi yetu kuwainua na Watanzania waweze kuwaona, kuwatafuta na kuwashika mkono pia. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com.